Nikasema takwimu za somo la Kiswahili zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 18,442 sawa na asilimia 3.54 wamepata daraja la kwanza au daraja A ambayo inaonyeshwa kwa utepe wa kijani, daraja la kwanza. Watahiniwa 71,745 sawa na asilimia 13.78 wamepata daraja B. Watahiniwa 294,164 sawa na asilimia 56.52 wamepata daraja C, na watahiniwa 113,131 sawa na asilimia 21.74 wamepata daraja D, na watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la Kiswahili, yani utepe mwekundu daraja la kwanza, ni 23,019 sawa na asilimia 4.42. Kwa upande wa somo la English Language, jumla ya watahiniwa 13,747 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja A. Watahiniwa 20,990 sawa na asilimia 4.03 wamepata daraja B. Watahiniwa 115,297 sawa na asilimia 22.15 wamepata daraja C, na watahiniwa 207,640 sawa na asilimia 39.89 au 89 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F kwenye somo la English Language ni 162,804 sawa na asilimia 31.28. Ndugu wanahabari, mchanganuo zaidi mtauona kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Mchanganuo huo umeonyeshwa pia kwenye chati ambayo na yenyewe mtaiona kwenye taarifa mtakayopewa. Kwa upande wa masomo ya sanaa, takwimu za somo la civics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 3982 sawa na asilimia 0.77 wamepata daraja A. Watahiniwa 18,506 sawa na asilimia 3.56 wamepata daraja la B. Watahiniwa 141,151 sawa na asilimia 27.12 wamepata daraja C. Watahiniwa 200,863 sawa na asilimia 38.60 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F ni 155,891 sawa na asilimia 29.96. Kwa upande wa somo la history, jumla ya watahiniwa 8473 sawa na asilimia 1.66 wamepata daraja A. Watahiniwa 21,781 sawa na asilimia 4.28 wamepata daraja la B. Watahiniwa 124,432 sawa na asilimia 24.43 wamepata daraja la C. Watahiniwa 161,187 sawa na asilimia 31.65 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 193,483 sawa na asilimia 37.99. Katika somo la geography, jumla ya watahiniwa 3236 sawa na asilimia 0.62 wamepata daraja la A. Watahiniwa 16,243 sawa na asilimia 3.13 wamepata daraja la B. Watahiniwa 148,398 sawa na asilimia 28.58 wamepata daraja la C, na watahiniwa 175,337 sawa na asilimia 33.77 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F ni 176,057 sawa na asilimia 33.90. Ndugu wanahabari, mchanganuo wa ufaulu wa masomo ya sanaa pia umeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa yangu, lakini pia kwenye chati ambayo ipo pia kwenye taarifa ambayo mtapewa. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, takwimu za somo la physics zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 530 sawa na asilimia 0.46 wamepata daraja A.
Watahiniwa 3,009 sawa na asilimia 2.64 wamepata daraja B. Watahiniwa 27,330 sawa na asilimia 23.94 wamepata daraja la C. Watahiniwa 47,140 sawa na asilimia 41.30 wamepata daraja la D. Na aidha watahiniwa waliopata daraja la F ni watahiniwa 36,137 sawa na asilimia 31.66. Ninapozungumzia asilimia ninamaanisha kwa idadi ya watahiniwa waliofanya somo husika. Katika somo la chemistry, jumla ya watahiniwa 10,816 sawa na asilimia 6.98 wamepata daraja la A. Watahiniwa 22,347 sawa na asilimia 14.42 wamepata daraja la B. Watahiniwa 72,565 sawa na asilimia 46.81 wamepata daraja la C. Watahiniwa 39,487 sawa na asilimia 25.47 wamepata daraja la D. Na watahiniwa waliopata daraja la F ni 9,792 sawa na asilimia 6.32. Takwimu za somo la biology zinaonyesha kuwa watahiniwa 21,518 sawa na asilimia 4.13 wamepata daraja A. Watahiniwa 34,077 sawa na asilimia 6.55 wamepata daraja B. Watahiniwa 134,555 sawa na asilimia 25.86 wamepata daraja la C. Watahiniwa 162,896 wamepata daraja la D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja la F kwenye somo la biology ni 167,353 sawa na asilimia 32.16. Kwa upande wa somo la basic mathematics, jumla ya watahiniwa 11,245 sawa na asilimia 2.16 wamepata daraja la A. Watahiniwa 9,884 sawa na asilimia 1.92 wamepata daraja la B. Watahiniwa 34,783 sawa na asilimia 6.68 wamepata daraja la C. Watahiniwa 48,476 sawa na asilimia 9.32 wamepata daraja D. Aidha, watahiniwa waliopata daraja F katika somo la Basic Mathematics ni 415,844 sawa na asilimia 79.92. Wanahabari, mchanganuo zaidi umebainishwa pia kwenye jedwali pamoja na chati ambayo ipo kwenye taarifa yangu kama